Hapa dimba la Isamuhyo. Leo mechi ilikuwa ni JKT dhidi ya Young Africans. Mechi imetoka draw kwa maana ya 0-0. Niko na Edward hapa, tutazungumza kiungo wa mpira. Anazungumza nini dakika 90 upande wake zilikuwaje? Bwana, mambo vipi?
Da, poa, inakuwaje?
Salama, hongera na pole kwa mchezo.
Da, nashukuru. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, mechi imeisha salama na wachezaji wetu tumemaliza salama. Kikubwa katika mchezo wa leo tumefuata maelekezo yale ambayo walimu walikuwa wametuelekeza tangu mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa sisi kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kufuata maelekezo ya walimu waliotuambia na kuyatimiza kwa wakati, na ndio maana umeona tumeweza kuwaziba na tukawafanya wasiwe hatari zaidi kwetu.
Dakika 90 zilikuwaje upande wako leo? Naona umepambana.
Na dakika 90 zilikuwa ni ngumu kwa sababu sio rahisi kutokana na mpinzani jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya jasho na damu, kwa sababu sisi pia katika msimamo hatupo sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji pointi 3 au hata moja tukishindwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata pointi 1 na tumeweza kujitoa kwa jasho. Nashukuru Mungu.
Kumzuia Young Africans kutoka bila hata kufunga goli moja ni ngumu mno. Je, mwalimu alizungumza nini haswa? Tunaona kipindi cha kwanza mmefanikisha, lakini pia mmefanikisha pia kipindi cha pili.
Nadhani mwalimu alitupa confidence kwamba tunacheza na timu kubwa, lakini uwanja unaweza ukaamua chochote kama sisi tulikuwa tumejiamini. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kupunguza makosa, kwa sababu unajua unapocheza na timu kubwa kama hizi, unapofanya makosa mengi na wao ndio wanakuadhibu. So tulipunguza makosa na tukaweza kufanya game iwe katika balance nzuri. Kwa hiyo naamini kupunguza kwetu makosa ndio tumeweza kufanya leo matokeo hivi katika mechi hii.
Uwanja huu sasa rasmi umekuwa mgumu kwa wana Young Africans. Siri ni nini, Edward?
Siri ni kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani. Hiyo ndio siri kubwa. Kwa hiyo tunapokuwa hapa ni ngumu sana kuacha alama zote. Kwa hiyo tunakilinda hicho kitu kwa sababu kipo akilini kwetu kwamba tukiwa nyumbani tukishindwa kupata 3 basi lazima tupate moja. Kwa hiyo na imani tunaendeleza hilo na Mungu anatusaidia, tunazidi kulipambania hilo.
Kufanikisha kumzuia Young Africans inawapa morali gani kuelekea michezo inayofuata, kuelekea kumaliza duru la pili hili?
Kumzuia Yanga inatupa morali kubwa kwa sababu ya mpinzani anayekuja katika mechi ijayo. Ni lazima tuchukue pointi 3 kwa sababu anakuja nyumbani. Kwa hiyo mechi hii imetupa mwanga na imeturudisha katika morali, kwa sababu ukizingatia mchezo uliopita tumetoka kufungwa. Kwa hiyo mchezo huu umeturudisha katika morali ya kupambana katika mchezo ujao tuweze kupata pointi 3 na tuzidi kwenda kileleni.
Kama timu sasa, mipango mikakati ni ipi msimu huu?
Mipango mikakati yetu bado inaendelea kwa sababu tuko na malengo yetu kumaliza katika nafasi, yani ukiondoa majanti watatu basi kwanza nafasi ya 4 na sasa nafasi ya 4, hayo ndio kwa malengo yetu. Kwa hiyo bado tunapambania malengo na imani tutakamilisha.
Mchezaji gani leo mlimuona kabisa alikuwa mgumu, kila akipata mpira lazima msimuache awe huru?
Mchezaji ambaye alikuwa mgumu, wote walikuwa wagumu kwa sababu wote wana experience na wazuri. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakaba katika njia zao.
Kuweza kumzuia Mzize sio kazi rahisi.
Yeah, ni kazi ngumu lakini tunashukuru Mungu tumefanikisha hilo.
Zungumza na mashabiki wa JKT Tanzania.
Mashabiki wetu tunawapenda sana. Tunashukuru kwa support yenu ya kuja kutusupport katika mechi hii. Tunaomba mzidi kuja katika mechi zijazo, muendelee kutupa morali ili tuweze kupambana na timu iweze kufika juu. Asanteni sana.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.